Barabara, lakini uinjinia ni ule ule. Hawawezi kushindwa kutoa ushauri kwa sababu kuna majengo wanayojenga barabarani tunayatumia baadaye kama shule. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na washauri ni hao hao.
Ni kweli.
Mshauri kwenye mradi, mshauri
Labda pia nichangie, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nichangie kwa shule hizi kwa Chato ziko mbili zilizopewa milioni 700 hapa na upande mwingine, na ziko shule zimepewa bilioni 1 na sehemu nyingine. Hivi zinafanana kwa mazingira yake, lakini hizi za milioni 700 zote zilitokea hazijaisha. Kwa hiyo mkoa uliunda kamati pia ya kufanya uchunguzi kuwa kuna nini, iko taarifa ambayo inaonyesha mambo yaliyokuwekwa yanafanyiwa kazi. Lakini hata Wizara ya Elimu pia ilituma timu ya kuja kufanya uchunguzi wa jambo hili baada ya kuona kuna vitu ambavyo sintofahamu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo taarifa zote zipo na zinafanyiwa kazi.
kinyume cha mwongozo mmezihamisha, mmeenda kufutolea fidia. Yaani hii halmashauri haina mapato kabisa ya kutoa fidia mpaka mtumie fedha za ujenzi. Mkurugenzi,
Yeah. Katibu Mkuu, hiyo tutairejesha kwa sababu mradi ulikuwa kwa pressure na ulikuwa umechelewa katika vifungu.
lini?
Baada ya vifungu kukamilika ndio ikabidi kutoa, lakini tumeshaweka kwenye bajeti ya mwaka huu, kwa hiyo tutairejesha ili iweze kukamilisha miundombinu.
Sasa kama pressure si ndio hiyo hela ilikuwa inatakiwa nayo irudi kwa pressure hivyo hivyo. Yaani kama pressure ya ujenzi na hela iende kwa pressure hivyo hivyo ili ujenzi ukamilike.
Sawa. Yeah. Lakini swala la pili ulieleza kuhusu kutumia Arusha Technical kama consultant, hiyo katika bajeti ya mwaka huu tuliondoa.
Jamani.
Ndugu kiongozi, wakati tunatembelea shule hizi, kwa nini alivyosema mkurugenzi ni sahihi kwamba tulisema hawatarudia tena kutumia consultant kwa sababu consultants wale kwanza wanalipa hela, lakini hata consultants yao hii inaongeza gharama na wala sio imara kuliko kutumia concrete.
Exactly.
Kwa hiyo ni matumizi ambayo kwa kweli haijustify hata ubora wa shule. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba zile timu zinafanya kazi, matarajio yetu tutakuja na mapendekezo, lakini tulisema jambo la kutumia consultants lisirudiwe tena pamoja na timu zinazoendelea.
Hii haitusaidii. Tunapojenga hii miundombinu, fedha zikija hapa, lengo ni zikae muda mrefu, zitoe huduma kwa muda mrefu, ili nyingine sasa zinazotafutwa ziende kutoa huduma na kutatua changamoto maeneo mengine. Tukiwa tunafanya kitu kwa muda mfupi tu kwa sababu mchoro unasema hivyo, na nyinyi ni wataalamu, saidieni kushauri kitaalamu tupate mradi ambao una matokeo ya muda mrefu. Gharama ya hiyo chuma unaweza kukuta ni kubwa kuliko gharama ya kunyanyua concrete mpaka juu. Kiambiwa hapo utaanza kushangaa, kwa nini wasingemalizia tu hapo juu? Eti unajua BOQ. BOQ inatutengenezea mazingira ya kutujengea kitu cha muda mfupi kuliko kitu cha muda mrefu ambacho kitatusaidia muda mrefu. Hiyo imeshaanza kushika kutu hapo. Ikishaliwa na kutu baada ya miaka miwili mitatu, hapo inafanya nini? Inashuka.
Na consultant amefanya kazi hiyo sasa.
Alafu tunamshauri mwelekezi, tunamlipa. Hiyo sio sawa. Ni lazima tusimamie value for money ili angalau tufanye miradi mingi kwa kile kidogo kinachopatikana kuliko kukipeleka kila kinachokuja kikaisha kwa 100%. Na hii ya kusema unajua BOQ ndio inayosababisha, mtu mmoja alikuwa anasema unajua hapa ilitubidi tumalizie na hizo hela zilizobakia tukazichukua tukagawana, kwa sababu BOQ ilikuwa inasema ni shilingi 900,000 na sisi tumejenga kwa 480,000. Kwa nini tulikuwa tunakamilisha BOQ? Hesabu ya BOQ sio sawa. BOQ sio msaafu. Sio msaafu. Ndio maana kuna maeneo hapa mmesema kuna mwinuko, sehemu nyingine ni tambarare. Mbona mkusema BOQ imesema hapa twende chini kozi 6? Mbona pale mmenyanyua msingi zaidi? BOQ ilikuwa inawaonyesha vile. Mmetumia akili. Mbona kwenye hizi chuma mkutumia akili yenu? Haya bwana, ngoja tukague.